Habari yako mwana SNS na mdau wa Fix You, karibu tena kwenye episodi nyingine ya kipindi hiki. This is Fix You with Kamurine. Majina yangu naitwa Irene Kamugisha na nitakuwa na wewe mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho. Leo niko na a very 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 strong lady. Ni mwanamke wa nguvu kabisa huyu, lakini ambaye amekuja kuzungumza na sisi engo ambayo sikuwahi kuiwaza mimi kama mimi. Sikuwahi kuweza kuwaza kufanya kipindi na mtu ambaye anauguza au ana mgonjwa amekuwa akiuguza kwa muda mrefu. Lakini nikakumbuka kwamba kumbe kwenye jamii watu kama hawa wapo, na kuna watu ambao wanauguza wenza wao, au anaweza kawa mama, anaweza kawa baba, anaweza kawa, it could be anyone, mtu wako wa karibu ambaye unamuuguza. Sasa mama huyu mwenye busara zake atakuja atuambie ni namna gani unaweza kuishi au vitu vya kufanya pale ambapo umekuwa ukiuguza kwa muda mrefu. Nafahamu kuna kuchoka physically, kihisia pia. Kuna muda yani kuna vitu ambavyo vinakuwa vinatokea ambavyo pengine watu wa karibu wanaweza wasikuelewe kwa sababu wenyewe wana focus zaidi kwa mgonjwa. Kwa hiyo tuko hapa kujifunza kwa yule ambaye anapitia hii hali, basi dawa imeshafika. Karibu sana
Asante sana.
Mrs. Lilian Mgonja.
Asante.
Alright, nimekutambulisha vile ambavyo na nimekufahamu, lakini natamani pia ujitambulishe wadau wa kipindi hiki pamoja na wana SNS waweze kukujua.
Kwa jina naitwa Lilian Mgonja. Ni mama, nimeolewa, nina watoto wawili, wote wameshakuwa ni watu wazima, mmoja ameolewa na mjukuu, kwa hiyo mimi ni bibi. Yeah, kwa hiyo ni muuguzi. Nilisoma hapa, nilisoma Muhimbili, nikamaliza elimu yangu Muhimbili, nikasoma nchini Marekani ambako nilisoma shahada yangu ya kwanza ya Bachelor's in Nursing, alafu nikapata shahada ya pili ya Masters in Nursing, lakini with specialty kwenye family practice. Yeah.
Sawa sawa. Kwa hiyo jamani, huyu kabisa professionally ni nurse, ni muuguzi mwandamizi. Lakini pia naomba nikwambie kwamba mgeni wangu wa leo amekaa sana nje ya nchi kidogo. Kwa hiyo Kiswahili chake naomba Watanzania msije mkaanza kumkosoa sana. Ni kwamba tu amekaa nje, lakini Kiswahili anakijua na anakikumbuka vizuri. Kwa hiyo pale atakapoongea Kiingereza basi naomba tuelewe kwamba ni kwa sababu hiyo, si kwa sababu anaringa au kwa sababu ni nini. Ni kwa sababu hiyo amekaa nje kwa muda mrefu kidogo. Kwa hiyo twende Madam Lilian kwenye kipindi chetu cha leo. Kwanza pole sana kwa kuuguza.
Asante.
How do you feel? Unajisikiaje?
Wakati mwingine najisikia kuzidiwa na majukumu, lakini nafikiri jukumu la kumhudumia mgonjwa kwenye familia ni jukumu la mke na watoto na ndugu. Lakini mara nyingi of course ni mimi kama mke ninachukua hilo jukumu kuliko mtu mwingine yoyote, na kujitahidi kumsaidia mgonjwa kwa kadri iwezekanavyo, kwa sababu hapa nyumbani hapa Tanzania bado hatujajiwekea yale mazingira ya kumsaidia mtu anayemuuguza mgonjwa katika familia. Kwenye nchi zilizoendelea mara nyingi unashauriwa kwamba pamoja na kwamba unamhudumia mgonjwa wako, ni vizuri kupata msaidizi ili wewe usije pia ukaathirika kiafya. Mimi kumuuguza mgonjwa nyumbani imekuwa ni kitu kigumu, kwa sababu kumuona mwenzako ambaye aliweza kujihudumia mwenyewe mwanzo wakati mmekutana, alafu baada ya muda tena inakuwa wewe ndio unatoa huduma. Wakati mwingine hawezi kujieleza vizuri, hawezi kusema matatizo, hawezi kukwambia leo naumwa, inakuwa Sio kazi rahisi kama watu wengi wanavyofikiria. Kwa maana hiyo ninachosema ni kwamba kwanza nawapongeza wakina mama wote wale ambao wanaangalia ambao wanahudumia wagonjwa majumbani. Wanaacha shughuli zao, wanaacha kazi zao, wanakuwa kazi yao ni kuhudumia wagonjwa tu au kumhudumia mgonjwa tu nyumbani. Lakini tusisahau kwamba yule mama ambaye anamhudumia mgonjwa nyumbani naye ana mahitaji ya kisaikolojia. Kwa hiyo kumwangalia mtu anaumwa kila siku pia inakuwa na madhara kwa afya ya yule anayemwangalia. Sisi kama kule nje Marekani, madaktari wanakuambia kabisa kwamba wewe unamhudumia mgonjwa, je, wewe anakuhudumia nani? Wewe unayemhudumia mgonjwa kila siku, nani anakuhudumia wewe? Kwa maana kwamba ni kama kukuuliza wewe unafanya nini unapomhudumia mgonjwa, huwa unafanya nini baadaye cha kujifanyia wewe mwenyewe? Labda unatengeneza nywele zako, labda unakwenda kufanya gym, unafanya mazoezi, labda kila siku asubuhi unakimbia kwa ajili ya kusaidia kupambana na stress. Kwa hiyo mara nyingi madaktari ndio sababu wanapenda kukwambia kwa mfano, oh, kama unaona huwezi kumhudumia mgonjwa basi tumpeleke nursing home. Au kama huwezi, kama insurance yako inaruhusu, basi wanakuletea mhudumu nyumbani kwako ambaye atakuwa anakusaidia. Kwa hiyo mnasaidiana. Wewe unaweza at least hata kwenda kazini wakati mhudumu anamwangalia mgonjwa nyumbani, au hata ukisema jamani, leo ngoja nikatengeneze nywele zangu, basi mhudumu yupo ambaye aidha kama una uwezo anakuja kila siku, anakuja labda toka asubuhi mpaka jioni.
Nakusaidia.
Kama huna uwezo then anakuja kwa masaa machache ili wewe upumzike.
Kuna kitu huku kwetu Mama Lilian, huwa Watanzania au Waafrika wengi kwa ujumla huwa hatukielewi.
Yeah.
Pale ambapo mtu anakuwa mke na mume, aidha mke au mume akapata tatizo hilo labda la kiafya, akawa hawezi tena kutimiza majukumu yake, sisi huku huwa tunajua kwamba mke ndo anapaswa kuwajibika kwa huyo mgonjwa au mume ndo anapaswa kuwajibika kwa mke wake. Lakini ndugu huwa hatuna ile utayari wa kusema ngoja tumsaidie huyu, ngoja tufanye hivi, ngoja tufanye hivi. Huo unakuwaga haupo. Sisi tunajua tu bwana, huyu mume wako, bwana wewe pambana na hali yako. Kwa wewe katika hiyo hali unafikiria ni hilo ni jambo sahihi?
Sio jambo sahihi, na ndio sababu nchi zilizoendelea zinakuwa na social support. Social support ni kama vile tuseme kwa mfano mnaishi nyumba, kuna hizi nyumba wanaita nyumba 10 10 kwa mfano. Katika hizo nyumba 10 kunajulikana kwamba nyumba moja ya katikati pengine kuna mgonjwa. Kwa hiyo majirani wanatakiwa kuja waseme kwamba okay, jamani, leo sisi tutakuja kushinda na mgonjwa ili wewe ukafanye mambo mengine. Kwa sababu huwezi kuwa tu wewe kila siku unaangalia unamwangalia mgonjwa bila kuwa na msaada wowote wa mtu mwingine ambaye anakuja angalau na wewe upunguze mawazo. Jinsi unavyokaa na mgonjwa ambaye amezidiwa au hajiwezi, kwa sababu magonjwa yako aina nyingi. Kuna watu wanapokuwa na matatizo labda pengine kwa mfano memory yao ina matatizo. Kuna wagonjwa wengine anaweza kuwa ni mgonjwa wa moyo lakini ameshakuwa na katika stage ya mwisho, karibu anafariki, hajiwezi, hawezi kujihudumia, au wagonjwa wa kansa ambao wako kwenye maumivu.
No kansa. Yeah.
Sasa wewe kumuona mwenzako anakuwa kwenye maumivu kila dakika, hicho ndio, yani wewe ndicho unachoona toka unapoamka kama mke, na unajua kwamba huyu ni partner wako ambaye ni your life partner.
Kama mke.
Sasa hivi hawezi kuongea, sasa hivi hawezi kugeuka mpaka umgeuze, sasa hivi huwezi kumwambia hebu twende tukanywe chai, hebu twende tukanywe kikombe cha chai. Huwezi kumwambia hebu leo twende kwenye birthday ya mtoto, au huwezi kumwambia unakumbuka leo ni anniversary yetu. Hawezi kukumbuka. Hivyo vitu vinaumiza. Kwa hiyo ushirikiano wa jamii unatakiwa sana kwenye hivi vitu. Hata katika familia watu wanatakiwa kujitolea na kusema kwamba okay, mimi nitakuja kumhudumia mgonjwa leo, mimi nitashinda na mgonjwa, wewe nenda kafanya kitu kingine, ili na wewe upate break ya kukaa nyumbani na mgonjwa.
Wow, that's amazing. Natamani kuuliza swali kwa sababu wewe ni uko kwenye ndoa Na wakati tunafanya vile viapo vyetu pale, huwa kuna hii sentence tunaisemaga tu kwamba for better or worse. Lakini pengine wewe maana yake inaweza ikawa ya tofauti kidogo. Wewe unadhani pale tunaposema for better or worse, hii inaweza ikawa inamaanisha nini kwenye uhalisia kabisa wa maisha?
Yeah, for better for worse maana yake ni kwamba chochote kitakachotokea wewe utakuwepo kwa yule kumhudumia mwenzako, ndio maana yake. And for better for worse ni kwamba unaweza kuwa kwenye ndoa na mume au mke ambaye alikuwa pengine na uwezo sana zamani, and then all of a sudden mambo yakabadilika kwa sababu yeye ni mgonjwa, wote mkashuka chini pap. Sasa that is the worst, because the best was when you were up, right? Lakini unaposhuka chini mambo yamebadilika.
Mambo yamebadilika, yes.
Kwa hiyo kama yeye ndio kwa mfano alikuwa ndio mtafutaji zaidi kuliko wewe, au wote mlikuwa watafutaji, lakini sasa mtafutaji amebaki mmoja. Kwa hiyo inabidi uwe strong, usimame, usimamie nyumba, usimamie masuala yote ambayo mlikuwa mkishirikiana kusimamia, lakini kikubwa kuliko vyote ni kukaa na yule mgonjwa wako. Mimi wakati mwingine siwezi kukaa kila mara kwa sababu ya kazi, lakini bado najitahidi kadri niwezavyo kuhakikisha kwamba dawa zipo, vifaa vyote vinavyohitajika vinapatikana. Kuna mtu ambaye ni reliable na ambaye ni trained kuweza kutoa huduma kama hiyo. Kwa hiyo kuwa for better for worse means at any cost you are there.
You physically there.
Yeah, kuna kitu nawaambia watu, kwa mfano nadhani nilizungumzia mwanzo kwamba sisi ni kama ndege. Ndege wana kiota. Kuna kitu wazungu wanaita empty nest, meaning empty nest ni wakati watoto sasa wamekuwa watu wazima, wamekwenda nao wameanzisha viota vyao.
Familia zao, yeah.
Kwa hiyo kwenye kiota sasa inakuwa amebaki baba na mama. Baba na mama wakiamka asubuhi, kila mtu huruka kwenda kutafuta chakula kwa njia yake. Mama anakwenda kutafuta cha kwake na baba anaenda kutafuta cha kwake. Jioni watu wanarudi kwenye kiota. Lakini kuna wakati kwenye kile kiota kuna an injured bird, ndege ambaye ameumia, aidha kavunjika mguu, kwa hiyo hawezi kuruka tena. Kwa maana hiyo ni kwamba yule ndege mwingine ambaye ni mtu mzima mwenzie aliyobaki kwenye kiota, ya sasa ndio anakwenda kufanya nini? Anaruka kwenda kuleta chakula na kuja kuhudumia na kumwangalia mwenzake kwamba leo umeshindaje, una hali gani? Kwa sababu ndiyo njia tu ya kuendelea kumtunza mwenzio ni kuendelea kufanya kazi na kurudi kuleta chakula na kwenda kurudi kutafuta matibabu na kumletea mwenzako na kuhakikisha kwamba anapata huduma yake kwa heshima ambayo yeye kama baba wa nyumba anastahili.
Anastahili.
Yeah.
Wow. Kwa hiyo kwa maana hiyo upendo mara nyingine maana yake hubadilika kulingana na muda unavyokwenda ukiwa kwenye ndoa.
Upendo haubadiliki. Upendo ni ule ule. Na kama mtu kuna kitu mimi nasema kama instinct, is it dhamira? What is instinct?
Instinct ni hisia ya
Hisia na ile kwamba wewe kama binadamu saa nyingine, kwa sababu watu wanakata tamaa. Kwa mfano nchi za nje kama huko Marekani, mgonjwa anayeugua muda mrefu ndio sababu anapelekwa kwenye nursing home. Hapelekwi nursing home kwa sababu ataendelea na matibabu kwenye nursing home, lakini ni kwa sababu ndugu amechoka kumhudumia. Unajua kwamba okay, huyu is not gonna make it, kwa hiyo bora tumpeleke nursing home. Sisi wa Afrika hatuna culture, utamaduni wa kupeleka wagonjwa kwenye nursing home. Na hata sasa hivi ndio sababu watu wengi wameanza kuanza mambo ya home health majumbani, ni kwa sababu hatuna utamaduni wa kupeleka wagonjwa wetu, wazazi wetu, waume zetu, wake zetu, watoto wetu kwenye nursing home ili wakahudumiwe na sisi tuendelee na shughuli zetu. Tumemuweka mgonjwa kama sehemu ya shughuli zetu. Kwa hiyo ndio sababu tunaona kwamba wakina mama wengi wanaumia, kwa sababu mama ndiye mtu mzima aliyeko nyumbani, hao wengine ni watoto au ni wafanyakazi. Kwa hiyo unaona watu wanasema mke ndio abaki amwangalie, lakini wanasahau kwamba huyu mke pia anatakiwa atafute Jinsi gani maisha yataendelea, kwa sababu huyu mgonjwa anahitaji chakula ambacho ni nutritious, anahitaji dawa, na wakati mwingine dawa ni gharama, matibabu ni gharama. Na kukuambia ukweli ni kwamba wagonjwa wengi wanahitaji chakula ambacho kinawasaidia ili waendelee kuishi. Yeah.
Oh, wow. That is very, very, very deep. Huku Tanzania, huku kwetu huku, utamaduni wetu ni kwamba kwa mfano kama mtu akikutazama hata ulivyoingia nikasema wow, you look beautiful, you're gorgeous, umependeza yani. Sasa huku kwetu ukiwa unauguza alafu ukaonekana hivi ni changamoto. Ni changamoto. Yaani maneno mtu mwenyewe anauguza yuko vile. Yani anapendeza vile, anawezaje? You know something like that. Kwa hiyo nataka kidogo ugusie hiyo stigma. Iko sana kwenye jamii yetu kwamba wanataka wakuone na wewe umechakaa. Kwa sababu unauguza basi unaoonekane kwamba umechoka, umechakaa, yani ndio uthibitisho kwamba kweli unauguza.
Sasa hiyo ndio nimezungumzia kama nilivyokuambia kwamba daktari anaweza kukuuliza, daktari wangu mimi kwa mfano ambaye alikuwa anamhudumia mgonjwa wangu amewahi kuniuliza, wewe unamhudumia mgonjwa, nani anayekuhudumia wewe? Swali hilo maana yake sio kwamba ni nani ananihudumia mimi kwa njia gani, ni kwamba yani what am I doing for myself? Mimi najifanyia nini mimi kama Lilian ili niweze kuishi pia nimuone mgonjwa, kwa sababu madaktari wanakuambia kama wewe hujihudumii unachakaa, then hata wewe hutakuwepo kumwangalia mgonjwa.
Yeah, inawezekana kwamba wewe ukatangulia sasa.
Yeah, wewe utatangulia, utamwacha mgonjwa. Lakini kama unaendelea na maisha yako, kwa maana kukumbuka kwamba mimi nimefika mahali nikawa najiuliza, nasema unakuwa kwenye stress mpaka unasema Mungu, nitakuwepo kesho? Yaani ninavyojisikia nimechoka kimawazo, nimechoka physically, moyo unakwenda mbio, najiuliza hivi kesho nitaamka mimi? Lakini kesho yake naamka na namuomba Mungu kila siku kwamba naomba uniweke ili na mimi nimhudumie huyu, kwa sababu huyu anahitaji msaada kuliko mimi. Lakini pia na mimi niweke. Sasa ili mimi niwekwe, ni lazima pia nijitunze. Sijui unanielewa?
Yes.
Yaani ili mimi niwepo, sitaki kuchakaa. Ili mimi niwepo, ninatakiwa nijipe muda wa kubreathe, wa kupumua. Kupumua maana yake kuvent out matatizo yangu.
Yeah. Yes.
Niwe na watu ambao, niwe na support system ambayo inakuja, labda rafiki yako anakuambia kama okay Lilian, leo nakuja kuchukua, twende tukanywe chai somewhere. Lilian, nakuja kuchukua nikupeleke ukanywe soda. Lilian, nakuja kukuchukua leo, hebu twende na nini.
Kama ulivyokuja na dada yako hapa.
Yeah. Kwa hiyo sio kitu cha kutaka kwamba kwa sababu mtu anauguza lazima achakaa ili aonyeshe anauguza.
Anauguza.
Kwa sababu huwezi kujua yule mama anapitia nini. Huwezi kujua. Na sizungumzii mimi, tunazungumzia wakina mama wote.
Wote.
Awe mama wa kijijini, awe mama wa mjini, awe mama tajiri, awe mama wa maskini, wote hao wanahitaji kuwa na mtu anaye appreciate what they are doing na mtu ambaye anaelewa kwamba kweli kuna wakati hawa wanahitaji kusaidiwa. Unakuja kwangu unaniambia, Lilian, leo hebu nenda katembee, mimi nitakusaidia kumwangalia mgonjwa wako. Nitakaa na wewe siku nzima, wewe hii siku chukua off, nenda kafanya shughuli zingine.
Kwa hiyo you train this, unakuwa unamtrain namna ya kumtake care.
Yeah. Yeah, yeah.
Na uzuri nawaza hapa kwamba wewe ni muuguzi na umekutana na situation kama hiyo, so you know how best to do it.
Yeah, kama mimi watu wanaonisaidia nyumbani kwangu nimewatrain kabisa mimi mwenyewe. Ukija nyumbani kwangu utakuta IV pump, utakuta suction machine, utakuta kila kitu kiko nyumbani kwangu. In case mgonjwa wangu hawezi kumeza, wanajua cha kufanya. Mgonjwa kwa mfano akikohoa wakati wanamlisha, they need to stop, wasiendelee kumlisha. Vitu kama hivyo nimewafundisha vyote na wanafanya. And that's why mimi mwenyewe naweza pia kuwa na uwezo wa kufanya vitu vingine. Kwa sababu kama sio hivyo nisingeweza.
So ni kitu gani huwa unafikiria ukimwona mgonjwa wako yuko kwenye hali kama hiyo ambayo inakufanya usiwe na huzuni?
Ukweli ni kwamba huzuni nayo kila siku, kila ninapomtizama. Lakini support ninayopata kwa watu na wale watu wangu ambao ninao nyumbani wanaonisaidia, tumekuwa kama ndugu.
Kwa hiyo wakati mwingine tukizungumza kinachotokea tunazungumza kama kitu cha kawaida, lakini si cha kawaida. Umenielewa sijui? Yani kwamba
Kwa there is no, yani kwamba labda kuna labda
nikiwa peke yangu na mgonjwa nakuwa na pressure na stress, lakini nikiwa na watu ndani ya nyumba wanaonisaidia ama wanasema hey, muangalie vipi ana hali gani, then inasaidia, kwa sababu kuna mtu mwingine atakayefanya kile kitu ambacho mimi ningefanya. Umeelewa tofauti? Yeah.
So how do you overcome hali ya huzuni, yani hiyo kutokukaa nayo muda mrefu?
Okay, so mimi uzuri, pamoja na kwamba nafanya kazi kama muuguzi, mimi ni ICU nurse. Yeah, nafanya kazi kwenye intensive care unit na vitu vingi ninavyoona ni vya wagonjwa pretty much similar na mgonjwa wangu, lakini mgonjwa wangu yeye at least bado anaongea, lakini nasema ndio vitu kama hivyo. Lakini kwa sababu I'm an intensive care unit nurse, I see a lot of things happening to families. Naona watoto wanavyokuja wana terminate life ya wazazi wao, naona wazazi wanaondoka, watoto wanalia, naona. Kwa hiyo hiyo imeshanifanya nikajua kwamba Lilian, haya ni mapito. Haya ni mapito na sio wewe peke yako unayepitia katika haya mapito. Ni mapito ambayo sisi binadamu wote tutapita.
Tutapita. True.
Uwe mkubwa leo, uwe mdogo leo, uwe sijui na cheo gani, uwe huna cheo, uwe unaishi kijijini hujui chakula kesho. Kuna stage katika maisha ya binadamu ambayo kila mtu atapita. With no exception. Sasa mimi nikifikiria tu hivyo nakumbuka kwamba okay, I'm not the first one and I won't be the last one.
I have to keep going. Yeah.
Hiki ninachokipitia sasa hivi kuna mwingine atakipitia. Na huyu ninayemwangalia mimi sasa hivi ana bahati kwamba anaangaliwa katika mazingira mazuri, kwa sababu anaangaliwa na mtu anayeelewa ni mapito gani anapitia. Kwa sababu jiweke kwenye situation ambayo unakuta mgonjwa wako labda pengine ameondoka, amekwenda mtaani huko hamna mtu anajua. Na haya magonjwa yalikuwepo toka zamani, lakini watu walikuwa hawajui. Unakuta mtu anaambiwa ana kichaa, unakuta mtu anaambiwa sijui ana jini. Yeah.
Kumbe inakuwa ni nini hiyo?
Ni aina ya dementia. Kuna dementia za aina nyingi kama Alzheimer's, dementia, magonjwa ya kusahau.
Dementia ni kwa Kiswahili magonjwa.
Lakini kuna vitu vingi vinavyoweza kusababisha mtu akawa anasahau. Mtu anaweza kupata stroke akadevelop aina hiyo ya usahaulifu. Yeah, alafu
Na kijana anaweza akapata hiyo hali.
yeah, kuna vijana ambao wameanza kuwa watu wanapata katika umri mdogo.
Kijana. Mimi natamani tuelimishe kidogo kuhusu hiyo.
Kuhusu nini? Usahaulifu?
Kusahau sahau. Maana sije ikawa na sisi kumbe tunaugua hatujui.
Hapana. Hiyo stage yako wote tunakuwa na ile kusahau ya kawaida.
Kikubwa. Nimekumbuka nyumbani naweza nikasahau nimeweka wapi simu yangu, kumbe sije kawa.
Kuna kule kusahau. No, kuna yeah, hiyo yeah, kuna hiyo kusahau ambayo ni ya kawaida. Lakini kumbuka jinsi ambavyo unaweza nakuuliza leo ni siku gani hujui. Au nakuuliza leo tarehe ngapi hujui. Au nakupa mchoro na kuambia hebu chora hii duara, huwezi kuchora. Chora hii triangle, huwezi kuchora. Wala hujui. Au unaweza nikakusema nakwambia rudia maneno haya. Leo nitakwenda mjini, lakini nikifika mjini sitarudi. Nakwambia rudia, you can rudia hata neno moja.
Kwa hapo mwili unakuwa nini kinakuwa kinatokea mwilini hapo?
Ubongo ni sehemu kubwa sana ya mwili wa binadamu. Tunasema ndio kama kompyuta vile, ndio hard drive, CPU, whatever.
Sema CPU, sijui CPU.
Anyway, so inatoa instructions za kila kitu katika mwili wa binadamu. Watu wengi hawaelewi kwamba ubongo ndio unaosababisha hata unaweza kupata mkojo, ubongo ndio unasababisha pia na moyo unapiga, ubongo ndio unatoa instructions ya vitu vingi. Ndivyo tulivyoumbwa na Mwenyezi Mungu. Lakini huo ubongo unapokuwa affected, ina maana zile messages ambazo zinatumwa kwenda idara mbalimbali za mwili wako. Maana mimi naona kama mwili una idara, una departments. Ni kama vile kwenye moyo wenyewe una department ya cardiovascular ambayo ni ya moyo, kuna urinary system ambayo ni figo.
Ubongo ndio unapeleka message kwamba fanya hichi, fanya hichi, fanya hivi, sasa hivi jaribu kutoa hichi zaidi. Sasa huo ubongo ukishaanza kuwa affected, unaanza kusahau vitu vingi. Unaanza kwanza, kitu cha kwanza kukumbuka umeweka wapi kalamu, hutakiwa kuoga, unavaa nguo inside out badala ya kuvaa hivi unaigeuza, unavaa hivi, kiatu unavaa mguu mwingine, kwa sababu kila kitu kimekuwa tangled kwenye nani.
Kwa hiyo sasa mgonjwa akiwa katika hali hiyo kunakuwa na stages kwamba anaenda hii, anaenda hii.
Oh yeah, kuna stages kabisa na utaziona. Yeah.
Kwa sababu mimi yani sijui yani ninavyoona ufikiri wangu ni kama
Kutakuwa na stages. Stage ya kwanza ndio hiyo kwamba mtu unaanza kuona kwamba kweli unaanza hisi huyu ana problem ya kusahau, au mnaanza kujiuliza kwa sababu vitu anavyofanya havifanani na vitu ambavyo alikuwa akifanya mwanzo. And then utaona jinsi wanavyokwenda kwa stage hivyo hivyo, stage hivyo hivyo, wanafika mahali wanakataa kula chakula au wanakula chakula hawawezi kumeza. Wanafika stage hawawezi hata kumeza mate yao wenyewe. Yaani mate hayo unayomeza, because unapomeza mate ndio haya mambo ya ubongo. Hujiambii kwamba ngoja nimeze, it's a reflex.
Yes.
Lakini wagonjwa hawa wa dementia wanafika mahali hawawezi hata kumeza mate yao wenyewe, yanawatoka tu, kwa sababu kile kitendo cha kuswallow hakipo, ile gag reflex, yeah.
Hamna hiyo instruction.
Yani hawapati ile message kwamba sasa hivi unatakiwa kumeza hayo mate. Na ndio sababu unakuta wengi wagonjwa hawa wenye matatizo ya kusahau wanakufa kwa aspiration, yani wana meza labda kitu afu kinakwenda kwenye hewa badala ya kwenda tumboni.
Okay.
Na sio vizuri kuwalazimisha kula pia, kama ukiona kwa mfano wanakohoa, wanapoonyesha kwamba hawa pay attention kwenye wanachofanya, unaweza ukaacha kuwalisha afu ukawapa muda wa kurudia hali ya kawaida.
Okay. Ah, alo.
Yeah.
Huku kwetu si tulikuwa hilo gonjwa tulikuwa tulijui kusema kweli.
Na wapo watu wengi sasa hivi wana haya matatizo, lakini ndio hivyo.
Si tunajuaga labda kichaa ukikutana naye hapo kumbe mtu kasahau.
Yeah. Na wanahitaji kweli kuangaliwa.
Au unamuona tu. Labda utupe hiyo namna ya uangalizi wake
Okay, uangalizi ndio kama hivyo nimesema kwamba nyumba lazima iwe itengenezwe kwa njia ambayo inakuwa salama
kwa ajili yake.
ya wagonjwa. Kwa mfano kama kuna makapet wanaweza kuanguka, na unajua kama ni watu wazima wakianguka wanapata hip fracture na hawaponi kirahisi tena.
Yeah.
Kwa hiyo nyumba itengenezewe mazingira salama. Kama bado wanaweza kujilisha wenyewe, una make sure kwamba chakula chao ni chakula ambacho hakiwezi kuwapalia. Lakini sasa hizo ni zile stage za mwisho. Stage za mwanzo wanahitaji tu kuwa na mtu ambaye anawaongoza.
Anawaangalia.
Yeah, mtu anamsupervise kule nyumbani. Yeah. Kwa mfano mgonjwa wangu mimi kuna wakati alikuwa unaweza kumwachia chakula akala, lakini nikafika mahali ukimwachia chakula ukirudi umwambia umekula, ndio. Umekula, ndio, lakini ukienda mahali ulipoweka chakula unakikuta kipo.
Maana hajui hata kama
Hakumbuki kama alikula au hakula. Kwa hiyo ikishafika hiyo level, yeah, hata akisikia hajui cha kufanya.
hasikii njaa sasa. Hajui cha kufanya.
Yeah, memory yako haikwambii what to do.
I see.
Kwa hiyo hapo sasa ndio wanahitaji kuwa na supervision, mtu wa kuwasaidia. Unakuja unamwambia okay, Kamugisha, chakula chako hichi hapa, njoo ule. Unakaa pale na yeye unamwangalia anapokula, kama anakula vizuri au yeah.
Wow. I've seen nimeona kwenye social media, nilikuwa nadhani hiki kitu sijui wana exaggerate or something. Nilikuwa naona tu watu, mtu anatembea na baba yake. This lady was pregnant, alikuwa na ujauzito, baba yake amekaa pembeni. Alafu baba yake anamwangalia, anamuuliza, "How are you?" Huyu anajibu, "I'm fine." Akamwambia, "Ah, naona ujauzito wako umeendaenda, unakaribia kujifungua." Anamwambia ndio. Anamwambia huyu babake amuuliza, "Familia yako inakusupport?" Huyu anamwambia ndio, lakini anavyoongea ni kama vile hamjui kama ni binti yake. Alafu mwishoni sasa ananyanyuka anamwambia, "Ah, come on dad, twende nyumbani." Sasa I was like, hao wanaigiza au hichi kitu kile ni kweli kikawa kinatokea?
Oh, inawezekana ni kweli kwamba mtu anakuja na hata hajui yuko wapi mpaka umwambie uko nyumbani, uko wapi. Ni kweli.
Alafu kitu kingine pia labda kuwa na sehemu ambazo hawa wagonjwa wanaweza kupelekwa during the day. Kwa mfano inawasaidia pia ku bring up memory. Wanaenda mahali labda ni kwenye ukumbi fulani wanakutana, au sehemu kama sehemu ambayo wanakutana kila siku na wazee wenzao, wanaongea, wanasoma magazeti, inawasaidia.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo tutengeneze hiyo sehemu hapa Tanzania au ipo Tanzania?
Yeah, tunatakiwa yeah. Sijui lakini sijasikia.
I don't think so. Tanzania, I don't think so. Wow, I say it's been nice. It's been nice talking to you. Ungekuwa, nataka nikuhamishe kidogo kwenye hii topic. Ungekuwa wewe ni of course you are, mshauri wa mahusiano kama Dr. Love labda. Ungewaambia nini vijana kuhusu ndoa?
Ndoa.
Ni kitu gani cha kwanza ambacho ungetamani mtu ambaye
Kwanza ndoa ni uvumilivu.
okay.
Hiyo kitu ambacho huwa mimi nafikiria ni kwamba ndoa ni uvumilivu. Usije ukafikiri kwamba kwa sababu umeolewa na Kamugisha, I mean not you but yeah.
Na Odemba.
Usije ukafikiri kwamba kwa sababu umeolewa na huyu. Of course ndoa zina matatizo. Ni uvumilivu, lakini kuna ndoa zenye matatizo. Na kuna matatizo yanaonekana ni matatizo. Kwa mfano mke anapigwa kila siku, na kuna wanaume wanasema wanapigwa kila siku. Hapo siwezi kusema huo ni uvumilivu, kwa sababu something is happening. Na ndio sababu kwenye nchi zilizoendelea kuna kitu kinaitwa domestic violence, ambayo nayo hiyo domestic violence inakuwa reported kwa social worker. Ni kazi ya social services kujaribu ku nani, na kesi zikienda mahakamani wanandoa wanakuwa cancelled na nini na nini.
Kuwasaidia.
Lakini kuna vitu, kuna ndoa nyingine zina matatizo lakini hakuna matatizo. Sijui kama unaelewa.
Sielewa hiyo.
Yeah. Ndoa ina matatizo lakini hakuna matatizo yanayoendelea kwenye nyumba. Maana yake nini? Ni mtu tu ameamua kwamba okay, nimemchoka huyu bwana, nimemchoka huyu bibi. Kwa hiyo sasa nafikiri John looks like a better partner. He looks like a better partner kwa sababu huyu niliye naye Richard naona ana matatizo. Kwanza simuoni kama anafanana nilivyomfahamu mwanzoni, sura imebadilika. Unakaa unamwangalia unaona amebadilika huyu. He doesn't even look handsome to me. Sijui kama unajua kuna kitu kinaitwa midlife crisis. Unajua kwamba ndoa nyingi zinakuwa affected na midlife crisis. Midlife crisis kwa sababu kuna stage unafika unaanza kumwona hata Richard, no. Kwanza hebu muone shati lake alivyovaa, suruali, yani, you know. Hebu muone John, he's sharp, he looks, you know. Unakwenda kwa John unaona yale yale. Huo ndio ushauri wangu kwamba usije ukafikiri kwamba ndoa ulionayo sasa hivi itakuwa bora kwa sio bora. Kwa hiyo ukienda kuoa mtu mwingine itakuwa bora kuliko ndoa yako ya kwanza. Jiulize katika hii ndoa ni nini kinaendelea. Kwa sababu sisi binadamu kila kitu ni kama kununua gari, umeinunua gari umechoka, unaenda kununua nyingine. Then you keep buying cars. Umeanza na Toyota, ukaona hapana, nataka Benz. Ukanunua Benz, ukaona hata hainifai. Ukaenda kununua Bentley, haifai. Ukaenda Rolls Royce, hapana. You keep going up and up, upgrading and upgrading, but you cannot upgrade your relationship. You cannot upgrade your marriage. Huwezi ku-upgrade marriage. Ni lazima utafute solutions. Kama unaona kwamba mke wako wewe unakuwa attracted na mwanamke ambaye ana nywele za brown, then have your wife do brown hair. Kama unaona kwamba unakuwa attracted na mwanamke anaweka eyeshadows au anaweka lipstick, then have your wife do that.
Okay.
The same way, yeah, the same way kama wewe unaona kwamba wewe kama mwanamke unakuwa attracted na mwanaume anayevaa shati ya blue, then buy a blue shirt for your husband and see how he looks.
Sio kwenda kutafuta mwingine. But what if it doesn't fit the way I like it?
No, he will. Lakini tu mimi ushauri wangu ni kwamba ndoa ni uvumilivu. It's a commitment, and unfortunately it's a life commitment. That's the worst part of it, kwamba it's a life commitment, meaning umekwenda kanisani, umeingia kwenye gari, you're happy, all these flowers in front of your car na maize and all these furaha, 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 and then now you're going You have a reception, the reception is over, now you're walking into your house, right? Unaanza kupanda ngazi, unasema okay, sasa mimi ni Mrs. So and so. That's the end of it. Nothing will change that. Ni jinsi tu mtakavyoamua nyinyi wenyewe kuendesha ndoa yenu. Mimi ndivyo ninavyoona. Na watu watasema maneno kila aina ya kuchochezi yanayoweza kukufanya ukaona okay, you know what, I'm done. Sisikilizi tena, mimi naondoka. Lakini ni kwamba hakuna mahali utakapomfanya binadamu asiongee. And this is all over the world. Sio nani tu. Uzuri tu wenzetu wazungu hawaingilii sana ndoa za watu. Lakini kwa hapa watu wanaingilia sana ndoa za watu na wanasema sana kuhusu ndoa za watu na kuhusu family za watu na you name it. Yani ni kitu cha kawaida sisi kuongelea, lakini tunajisahau. Mimi naongelea ya huyu, yangu mimi nani anaongelea? Kwa sababu hakuna binadamu ambaye ni perfect. Kwa hiyo tujifunze tu kuishi kwenye nyumba zetu kwa kuvumiliana na kujua kwamba tulipofanya commitment, tulifanya commitment ya for better for worse and stay for better for worse. The worse will be there and the better will be always be there.
Wewe umeolewa kwa muda gani sasa?
I've been married for 38, miaka 38 I think.
Hey, 38.
Yeah.
Upo kwenye ndoa.
Yeah. I have nowhere to go.
Is that a choice?
Yep, there is no Richard for me, there is no John for me. Just,
Ni mgonja tu.
yeah, huyo ndo mwanaume ambaye na pia nafundisha nini watoto wangu, sababu nizaa watoto wa kike.
Okay.
Watakuwa waume za watu na watakuwa wake za watu. I mean, watakuwa wake za watu, sorry. Kwa hiyo nao ili wajifunze uvumilivu ni lazima I have to be there, and that's why I'm there for their dad.
Yeah, and they see it.
Yeah, so life is not all about how you feel, but also kama una watoto pia unawafundisha nini.
Kwa kabla hatujaondoka inabidi tufikiriage hicho kwanza.
Yeah. Kwa hiyo pia watoto wangu lazima waone kwamba mama yao ni mvumilivu, and they know kwamba I'm a wounded lion. Yeah.
I love this woman.
I'm a wounded lion. That's true.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa hiyo sasa, okay, wakati tunamalizia kipindi, nataka turudi kule kwenye mambo ya kuuguza kidogo. I need to know the source of your strength. Unapata wapi nguvu hiyo ulionayo?
Labda kutoka kwenye malezi, mimi nilizaliwa ni mtoto wa kwanza wa familia ya watoto wangapi? Wa sita.
Okay.
Yeah. Mtoto wa kwanza wa familia ya watoto sita. Watoto wa kwanza watano walikuwa wasichana. Kwa hiyo mimi ndio nilikuwa kama babangu alinifanya mimi kama mvulana, yani like kama yani kitu kimetokea, umeme umeharibika, sijui kufix sockets, kufix pasi, kufix bulb, mimi ndio nilikuwa responsible. Kwa hiyo nadhani, alafu pia nimeishi kwenye familia ya mama na baba, ndoa yao ilikuwa ya miaka 50
Kwa mama aliweka misingi.
kabla baba yangu hajafariki. Kwa hiyo tuna misingi ile ya uoga kwamba mama yangu aliweza kukaa kwenye ndoa miaka 50, so who am I?
Yeah.
Kama mama yangu aliweza kumvumilia, na baba yangu alikuwa mkali, ingawa sikumuona akiwa mkali kwa mama yangu, lakini najua alikuwa mkali sana kwetu. Lakini mama yangu aliweza kuvumilia miaka 50 ya ndoa. Hatujui alikuwa anapitia nini, kwa sababu pia kumbuka mama wa zamani, they never shared anything with us. Hawezi kukwambia sijui baba jana kanitukana au baba kanipiga, kwa hiyo hujui. Na mpaka leo sijui kama mama yangu katika maisha yake ya ndoa alikuwa na matatizo gani, lakini ninachojua tu ni kwamba mama yangu amekaa kwenye ndoa miaka 50. Na mama huyo huyo bado yuko hai, akiona kwamba sasa hivi mimi nimeshindwa kukaa kwenye ndoa atachanganyikiwa. Kwa hiyo nimekuwa katika misingi hiyo ya ndoa ya Kikristo ambayo ni ya kuvumiliana, na ndio hiyo niko nayo.
Wow.
Yeah.
Na uzungu wako huo kumbe una maadili bwana. Makali sana alafu.
Ninayo, najitahidi.
Hapana, huko sio kujitahidi. Yaani it's in you. It's in you.
Yeah. Lakini mengi ni malezi. Wazazi wa zamani mengi tulikuwa hatujui, vitu vingi tulikuwa hatufundishwi, tulikuwa hatuambiwi. Lakini tunaishi kwa mfano.
Yeah. Wow. Thank you for your time. Ungetamani watu wakufuatilie kwenye social media?
Kama wanataka labda ushauri, kama mtu ana mgonjwa anahitaji ushauri, mi naweza kutoa ushauri wa jinsi gani ya ku
Yeah. Sure. Yeah. Yeah. To get through.
yeah, to get through.
Kama una mgonjwa, umeona kabisa yani umeelemewa, umechoka, mwamba huyo hapa yani. Kisima, njoo uchukue nguvu ya kuweza kuendelea mbele. Kwao utataja sijui upo Insta, upo mtandao gani?
Niko kwenye mitandao yote kama ya Lilian Mari Mgonja, na kwenye Instagram niko kama Lilian Mgonja pia, Lilian Shwaib, jina la mume wangu.
Okay. So ungependa tutaje mtandao upi hapa sasa hivi?
Wanaweza wakanifuata kwenye Instagram. Yeah.
Instagram kama Lilian
Lilian Mgonja,
Mgonja.
Lilian
Lilian ya double L au single L?
double L.
Lilian Mgonja. Alright. Kwa huyu ni Lilian Mgonja ambaye ametubariki hapa leo na muda wake kwa ajili ya wale wote ambao wanauguza au una mgonjwa umekuwa ukiuguza kwa muda mrefu, nataka ujue kwamba hauko peke yako. There are people ambao wanauguza kama wewe, lakini hawajaruhusu hiyo hali ya kuchoka au hali ya kukata tamaa iwarudishe nyuma kimaisha. Kwa hiyo sasa unaweza ukamfuatilia Lilian Mgonja kwenye Instagram. Ikiwa unahitaji chochote, basi unaweza uka DM, alafu yeye naomba tafadhali sana ukimDM uende kabisa na hiyo issue ambayo unatamani yeye akwambie kitu au afanye jambo kwa ajili yako. Kwa hiyo ni Lilian ya double L, yani L I double L, double L I A N, Lilian Mgonja. Lilian Mari Mgonja. Nimeambiwa hapa ni Lilian Mari Mgonja. Kwa hiyo unaweza ukamfuata Instagram. Lakini kama umebarikiwa na kipindi hiki basi hakikisha una share. Lakini mimi napenda kupokea watu ambao washindi kama hawa ambao wanatamani kuwa mwanga kwa wengine, wanatamani kuwa tochi kuangaza kwa ajili ya wengine kupiga hatua. Kwa hiyo nimeamua kabisa nifungue email kwa ajili ya vitu kama hivi. You have a story ya ushindi ambayo umeshapitia lakini umeshashinda, basi hakikisha you share na mimi kwenye kamurin@gmail.com. Alafu hakikisha unaweka na mawasiliano ili niweze kukupata. Ni vizuri sana ukiwa mwanga kwa wengine ili na wengine waweze kupona. Una chochote cha kuambia watu before?
Mimi tunaomba niwapongeze wale kina mama na familia zote za Watanzania wanaohudumia wagonjwa wa muda mrefu majumbani, na waomba tu wasikate tamaa, na hasa kina mama na wapongeze zaidi kwa sababu wanachopitia sio kitu rahisi, na kuna changamoto nyingi, unakosolewa, unaonekana hufanyi unavyopaswa kufanya, lakini naomba tu tuendelee kushikilia malengo yetu ya kuwaangalia wagonjwa wetu majumbani.
Nice, eh? Mbona nina swali hapo? Unapokosolewa unafanyaje?
Unaendelea kwa sababu huduma unayotoa ni kati yako na Mungu. Mimi ni Mkristo, kwa hiyo siangalii sana binadamu anachoongea mara nyingi. Ninaangalia Mungu anachoona. Yeah. Mungu anachoona ndicho muhimu. Kwa sababu mimi naweza kuwa mbele yako na kuonyesha kwamba I'm the best person, lakini behind the scenes ninafanya vitu vingine.
Yeah. Yeah.
Lakini mimi ni mtu wa ni Mkristo, namwogopa Mungu. Na sio Mkristo tu, mtu yeyote mwenye dini. Lakini sije nikasema Mkristo hapo. Mtu yeyote mwenye dini au wa kumwogopa Mungu anajua kwamba anafanya matendo yake kwa uwazi.
Yes.
Sio pale watu wanapoona tu, lakini hata pale watu wasipoona. Kwa sababu anayeona zaidi ni Mungu na sio watu.
Kwa hiyo unapaswa uwajibike unapoonekana hata pale usipoonekana.
Usipoonekana.
Na ile usipoonekana ndio ibada ya kweli ile.
Alright. Hayo ni maneno yake ya mwisho Mrs. Lilian Mgonja kwenye kipindi hiki cha Fix You with Kamurin. Ulikuwa na mimi Irene Kamugisha, na nakushukuru sana kwa muda wako, mdau wa Fix You na mdau wa SNS. Nakushukuru sana kwa muda wako. Naamini kama una mgonjwa umetiwa moyo, naamini hata hili pia litapita. Naamini umepata nguvu mpya ya kuendelea kumhudumia mgonjwa wako, na ametoa kabisa hapa Instagram. Kama uko Instagram unaweza ukampata. Unajua saa nyingine unakuwa tu unahitaji mtu wa kuzungumza naye ili kuweza kifua kipate haueni. Basi ni hayo tu. Mimi napatikana Instagram kama Irene Kamugisha _ pamoja na TikTok Irene Kamugisha. Ukinipata hii mitandao miwili nafikiri utakuwa umenipata na tunaweza tukafanya jambo mimi pamoja na wewe. Kipindi hiki yoyote tu anaweza akaja, hakina mtu maalum, hakina watu fulani, ni mtu yoyote tu anaweza akaja tukafanya jambo kwa ajili ya jamii. Asante sana, tukutane episode ijayo.